Mseto wa mapenzi na huruma mama kwa wanawe ni ya kushangaza sana. Ni kutaka mtoto wake wa kike amtawale mumewe na kutaka mtoto wake wa kiume asitawaliwe na mkewe. Karibu sana mtazamaji katika Ramadhani Quiz. Hii leo Ramadhani Quiz imebuka hapa katika mji huu wa Mji Mwema ndani ya Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania. Na leo nitakwenda kuwa challenge Waislamu wakazi wa maeneo haya waniambie kipenzi chetu mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake alifanikiwa kufunga Ramadhani ngapi? Nyuma ya kamera yuko Omar Ng'anga, mimi ni Abdullahi Mashi, nifuate. Naomba niambie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye maisha yake yote alifunga Ramadhani ngapi?
Alifunga Ramadhani 23.
Habibi, habari yako?
Safi kwema.
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Adamu.
Swali langu umelisikia?
Naam.
Nimesemaje swali?
Swali lako wala sijaelewa hata kidogo.
Mimi narudia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye maisha yake yote alifunga Ramadhani ngapi?
Hapana, sijui.
Shekhe, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Hali yako habibi?
Alhamdulillah.
Mimi naitwa Abdullahi Mashi, natoka Kishki TV. Wewe unaitwa nani?
Naam, naitwa Mahmud Suleiman.
Mahmud Suleiman. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unamjua?
Naam, namfahamu.
Anaishi wapi?
Mtume tayari ameshafariki, hatunaye tena mpaka sasa hivi, bali tumebaki tuna mafundisho yake.
Asante sana. Sasa mtume wetu tuambie kwenye maisha yake alifunga Ramadhani ngapi?
Katika maisha yake mtume katika maisha yake yote sio,
Katika uhai wake wote ni Ramadhani ngapi ambazo alizifunga za kila mwaka zile?
na imani ni 63 inshallah. 63, 62, 63.
Kwa maana tangu mtume anazaliwa mwaka wa kwanza ule wa umri wake kaanza kufunga.
Subhanallah, subhanallah. Hapana, hapana, si kweli. Kwa kweli sijui ni umri gani alianza kufunga mtume.
Asante sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye maisha yake yote, katika uhai wake wote alifunga Ramadhani ngapi?
Sikumbuki kwa kweli.
Hapa niko na ndugu yetu, inabidi tumuulize na tumsikie anasemaje. Habibi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Hali yako?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani Sheikh?
Faisal Abubakar.
Faisal, naomba niambie mtume kwenye uhai wake wote alifunga Ramadhani ngapi?
Ramadhani 9.
Takbir.
Allahu akbar.
Ndugu yetu amepata, na kama ambavyo tumesema mtu akipata tunampa zawadi. Sheikh Faisal amefanikiwa kujibu swali letu na zawadi yake namtolea hapa. Sheikh Faisal, hii ni zawadi yako. Hiyo ni pakiti moja ya tende. Kama haitoshi pia kuna zawadi yako nyingine. Hichi ni kitabu kinaitwa Silaha 40 za Mumin. Mwandishi wa kitabu hiki ni Sheikh Nuruddin Kishki. Humu ndani kuna vitu mbalimbali, kuna dua mbalimbali, ukitaka utulivu nyumbani, ukitaka kujikinga na maradhi, majanga, mabalaa, fedheha, misukosuko, dua zake zipo humu ndani. Ni kitabu kizuri sana, ukikisoma kuna mengi utayapata. Neno lako Waislamu kwanza kwa zawadi hizi, lakini pia unawaambia nini Waislamu kuhusu kujifunza elimu ya dini yao?
Ushauri wangu tusome. Tusome, tusifate yale tuliowakuta nayo wazee wetu katika mapoteo.
Ramadhani Quiz siku ya leo imeisha hivyo, na leo nilikuwa hapa katika maeneo ya Mji Mwema, Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania. Leo ilikuwa ni zamu yao watu wa Kigamboni, nilikuja kuwa challenge kuhusiana na hichi ambacho nimewauliza. Mimi sina la ziada, niwashukuru wote ambao walikuwa nami. Nyuma ya kamera alikuwa Omar Ng'anga, mimi naitwa Abdullahi Mwana Maalim Mashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.